Nyuma yangu ni kikosi cha Dodoma Jiji chini ya miaka 20 wanafanya mazoezi kujiandaa na mchezo dhidi ya Azam FC hapo kesho katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Nikisema kesho namaanisha tarehe 12 ya mwezi wa 11 mwaka ni huu huu 2024. Nataka nizungumze na walimu watuambie namna ambavyo wamejiandaa na mchezo huo ili kusudi mwana Dodoma lakini mpenzi wa michezo uweze kupata kipi ambacho wamekuandalia kwa hapo kesho ili usiwe mnyonge pale unapokuja kiwanjani. Kwa kochi, tujalie majina yako.
Kwa majina anaitwa Chido Jeremani, kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji Under 20 Football Club. Maandalizi ni mazuri na of course kwa level ya timu za vijana unajua ukiacha target namba moja matokeo, lakini target ni kufundisha vijana kwa ajili ya taifa lijalo. Kwa hiyo tunaandaa wachezaji wazuri kwa ajili, akikupa kile kitu uwanjani ni anakupa nusu ambacho anatakiwa apambane ili akifanye katika maisha yake. Remember tuna AFCON. Mimi natarajia wachezaji wazuri wa AFCON ni hao ambao sasa hivi wako chini ya miaka 20 kwa sababu watakuwa ndio wako katika umri sahihi wa kucheza mpira. Kwa hiyo wasipopikwa vizuri huku chini hawatakuwa wachezaji bora. Lakini nikirudi kwa mchezo wa kesho, tumejiandaa kama michezo mingine. Since of course walisema kundi hili tumeletewa vigogo, lakini nilicheka kwa sababu nikamwambia hapana, kundi hili ndio lina vigogo original kwa sababu ndio timu zilizofika finali. Kwa hiyo tumeletewa mtindo mwingine umebadilika. Kwa hiyo utakuwa mchezo mzuri. Tunawaheshimu Azam kwa sababu wao pia msimu uliopita ndio walitupa tiketi ya kwenda finali, kwa maana ya tuliwafunga tukaenda finali. Kwa hiyo hawezi kuja tena kinyonge, watakuwa wanakuja kwa kutamani kuona kama wanaweza wakajiuliza, wataondoa uteja. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kupata matokeo. Kwanza tutapata matokeo nyumbani kwa sababu tumetoka kupoteza pointi 5, kwa maana pointi 2 Kigoma na pointi 3 Tabora. Kwa hiyo tunataka kuanza kuhesabu pointi zetu nyumbani. Kwa hiyo mchezo wa kesho tunataka tuanze kuhesabu pointi kwa ajili tufike malengo makubwa zaidi kuliko mwaka jana. Mwaka jana tulifika finali. Hakuna excuse tena kusema kama unataka kufanya vizuri, that means tunajiandaa kwa ajili ya kuchukua ubingwa mwaka huu. Kwa hiyo utachukuaje ubingwa? Unachukua ubingwa kwa kushinda mechi zako za mbele yako. Kwa hiyo pointi hizi za mwanzo ndizo zilizozikusanya. Kwa hiyo najua utakuwa mchezo mzuri na of course target yetu namba moja tunataka tushinde mchezo wa kesho na tutashinda inshallah.
Okay. Timu nyingi kwenye michezo ya kwanza zinapokuwa zimepoteza mara nyingi inakuwa ni kwa sababu ya kutokuwa na maandalizi mazuri, wazungu wanaita pre-season. Nyinyi kipi ambacho kilifanya mkapoteza alama 5 ugenini kwenye mechi mbili zilizopita?
Of course tulikuwa tupate pointi zote sita. Sipendi kuzungumzia sana huo upande, lakini tulilazimishwa kupoteza pointi 5 kwa maana ya Tabora la season tuliwafunga nyumbani kwao, Kigoma tuliwafunga nyumbani kwao. Kwa hiyo mikakati yao mingi walikuwa wamepanga kushinda. Kwa hiyo nitashinda shindaje sijui, lakini nitashinda. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo mgumu ambao kama vita hivi, lakini hatuwezi kulaumu kwa sababu ndo football na tulijiandaa kwa vyote, kwa sababu baada ya kuona ile hali ilivyotokea Tabora, kama walimu tulikaa sasa na tukaona tukachezaje Kigoma, kwa sababu tulitarajia mchezo wa aina ile ile, na of course tulifanikiwa kwa sababu tuliwaambia kwa mechi kama zile za away kila nafasi unaopata funga, lakini at least ili ushinde tangulia kufunga. Ukitangulia kufunga hata ikitokea cha kutokea sana sana mtu atarudisha ile draw. Lakini unakuwa tayari una opportunity ya kushinda inakuwa high zaidi. Kwa hiyo tulianza kupata goli na wao baada ya dakika kama wao walipata goli mapema, kama wangechelewa kupata goli katika ule muda tuliopata, kwa sababu walipata goli ndani ya dakika 5-6 tokea tumefunga, wakapata penalti wakafunga. Kwa hiyo lakini malengo yalifanikiwa kwa sababu tulisema at least tupate pointi, kwa sababu tunajua huku kila mkakati utakuwepo ni wa kufungwa. Na of course tulicheza, tunashukuru kwa sababu hata mpira kwenye dakika za nyongeza uliongezwa, watu wa nje ndio walitusaidia kuisha, kwa sababu unamuonyesha mpira umeisha alafu mbona hauishi sasa. Kwa hiyo kulikuwa kesho kuna mechi ya senior team Simba na Mashujaa. Kwa hiyo kocha akawa anauliza, mlisema dakika 5 hii inaenda sasa, mbona mpira muda unazidi? Kwa hiyo mechi ikaisha kwa kupata ile draw, lakini tumejipanga kurudi nyumbani tucheze sasa mchezo wetu ambao utakuwa halali tunavyojua. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa mbinu safi, mpira mzuri ambao ni burudani kama tunavyofanya siku zote, ili sasa kile ambacho kina, unajua kesho kwa mfano ukakosa matokeo, Mambo yote ninayozungumza sasa hivi inaonekana uongo tu, timu ilikuwa inacheza vibaya, lakini tutajitahidi. Wana Dodoma wale ambao walikuwa wanaulizia vipi au watu wengine, kwa nini mlikuwa mnapoteza point, basi kesho wawe na maswali ya kujijibu kwamba kwa nini tulipoteza na kwa nini hawa wanaendelea kuwa timu bora. Na ukiangalia timu yetu haijabomoka, asilimia kubwa wachezaji wapo na wale wachache ambao wameenda senior team, lakini of course bado kikosi ni kile kile. Kwa hiyo tumefanya maboresho ambayo utaendelea kuwa mchezo mzuri.
Dodoma Jiji, kikosi chini ya miaka 20 ni miongoni mwa timu ambazo zimesheheni vijana. Kuna vijana ambao mnatumia wako chini ya umri wa miaka 17. Hapa namzungumzia mtu kama Saido na wengineo. Bado mnao, lakini hali zao zikoje kuelekea mchezo dhidi ya Azam?
Of course ni wachezaji wazuri sana ambao yani unajua kuna kipindi tulitamani wafanye mazoezi na watu wanaofanana nao age, lakini kule anakuwa kawazidi sana kiasi kwamba wanasema akiendelea kufanya mazoezi kule atapunguza hii quality ya kiwango chake. Kwa hiyo kwa sababu tayari amesogea level fulani, unasema njoo ucheze na huko ambako utafanya. Kwa hiyo tunawatunza. Mara nyingi watu wanaona tamani waone Saido anaanza au Gese au Mlipu, lakini kwa umri wao labda tungekuwa tunawaanzisha vile wasingekuwa bora kama walivyo sasa hivi. Kwa hiyo tunawatunza kwa sababu naamini hao ni yani, Dodoma Jiji tuna future ya soka la Tanzania ambalo liko chini ya sisi ambao tunawatengeneza wale. Kwa hiyo tunawalinda sio kwa faida tu timu ipate matokeo, lakini kwa ajili kesho na kesho kutwa Tanzania iwe na hazina ya wachezaji ambao kama baraka itatuongoza basi watakuwa wamepita kwenye mikono yetu ambao ni mikono salama na mimi.
Zidane ni zao lenu pia, ni miongoni mwa wachezaji ambao wameshiriki kwenye timu ya vijana Tanzania kuchukua ubingwa, amenyanyua makwapa. Mkiwa walimu ambao mnasababisha hawa vijana kuwa na uwezo huu ambao wanaonekana kwenye level ya kitaifa, mnajisikiaje kuwa na mchezaji miongoni mwa wachezaji ambao wamechukua tuzo kubwa kwa maana ya kombe?
Of course kama mwalimu unajisikia fahari sana, hasa kwa kijana ambaye ulimpokea akiwa mdogo kabisa, unaanza kumfundisha hadi kukimbia, anafika level ya kuaminiwa kwa level ya nchi, ni faraja kubwa sana. Na Zidane ilikuwa kama ni timing bomb, yani akataa akiwa vile amekuja miaka mitatu minne nyuma akiwa anacheza, tulikuwa tunaona huyu mchezaji ukiacha kipaji, Zidane ni mchezaji ambaye ana nidhamu sana, ana nidhamu iliyopitiliza yani. Kwa ile nidhamu yake tulifanya kuamini kwamba huyu atafika mbali, na vitu vingi vinatokea leo anaonekana anafanya vizuri. Let's say tuna mfano mzuri wa Zidane kina Fadhili, hawakuzuka tu, ni ile ulimtengeneza ukamwandaa vizuri, ni matokeo ya maandalizi mazuri ya kuandaa. Kwa hiyo leo anachofanya vile, kwa sababu anatoka kwangu, labda mimi nampendelea kwa sababu namjua. Anaenda kwa kocha mwingine naye atampendelea, anaenda kwa kocha mwingine naye atampendelea, anaenda kwa level ya national team nako atapendelewa, basi anakuwa na kiwango kipaji extra ambacho na mimi nilikiona. Kwa hiyo najisikia fahari kwenye kumpitisha mtu katika mikono yangu ambaye leo naweza nikakaa nyuma ya TV nikasema wow, that is my son.
Dodoma ni miongoni mwa maeneo ambayo ligi kuu imesimama na kesho timu ya vijana inacheza. Naomba uwaite wana Dodoma kesho, waambie chochote kuelekea mchezo wenu katika uwanja wa Jamhuri.
Sawa. Wadau wote wa soka mkoa wa Dodoma, hawa vijana ndo vijana wenu, nyie ndo mabrother zao, nyie ndo wajomba zao, nyie ndo mashangazi zao. Kwa hiyo yani sidhani kama utakuwa na sababu ya kubaki nyumbani kushindwa kuja kumwangalia Ayubu, kuja kumwangalia sijui, maana tunataja watu wa Chang'ombe waje wamuone Desi atakuwepo, sijui watu wa East Zoo na wachezaji wao kina Rayson kina nani, almost ni timu yao na timu iliyosheheni wachezaji wao wana Dodoma, ambao wakati mwingine wanaonaga kwenye ndondo, wakati mwingine lakini waje sasa waone akiwa anacheza mchezo ulio rasmi sasa wenye waamuzi safi, mazingira mazuri, na unachezwa pale pale dimbani ambako kila mtu akikaa ana enjoy. At least fanya kuwa ni mtoko wako wa kesho. Njoo ucheze, njoo uangalie mpira mzuri, njoo ili pia uwe na comment ya kutushauri, kwa sababu tunatamani hawa wachezaji tusiwalee sisi tu, walelewe na Dodoma nzima. Lakini ukija uwanjani kesho utapata sababu ya kuja kushauri. Yani inakuwa rahisi, unakuja kuniambia nimeona timu inafanya hivi na hivi, lakini timu inakata upepo. Nimeona timu inafanya hivi na hivi, labda timu ya winga wako ile sio mzuri. Lakini ukikaa nyumbani ukinishauri kwenye group la WhatsApp, sidhani kama utakuwa unanisaidia. Kwa hiyo natamani tuje wengi, watu ambao tunapenda mpira, tuna mapenzi ya mpira, lakini ambao sisi ni walezi wa hawa vijana. Uwanja ukijaa utawapa nguvu, lakini itawapa pia faraja na at least ionekane ile ni atmosphere ya mechi yenye hadhi ya ligi kuu. Maana under 20 ni umri, lakini mashindano ni ligi kuu. Leseni yake huyu ndo leseni ya Popita iko vile vile. Tofauti ni picha na umri wao, lakini Ile ni mechi ya level ya ligi kuu kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha mje muone burudani nzuri na kwa hakika hatutowaangusha.
Nakushukuru.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Huyo ni Chido Jeremiah, kocha ambaye ukimpa mic anajua kuitendea haki, lakini si mic tu. Ukimkuta kwenye uwanja wa mazoezi amepanga zake koni, bila shaka upati cha kujiuliza kuhusu uwezo wake wa kunoa vijana. Ni kocha ambaye ni kijana lakini mwenye uwezo mkubwa sana wa kuandaa vijana na kuwafanya wakawe wazuri sana huko viwanjani. Mimi ni Ndaisenga Rogers na nyuma yangu bado ni kikosi cha Dodoma Jiji chini ya umri wa miaka 20 kikiendelea na kujinoa. Kumbuka kesho ndo kesho. Mwana Dodoma usikose, kwa sababu kinamenyana na timu ya Azam FC ambayo nayo ni kikosi cha chini ya umri wa miaka 20. Hivyo hivyo kwenye ligi ya vijana, kumbuka TFF wameanzisha hii nayo mashindano ya vijana kwa maana chini ya umri wa miaka 20 ichezwe kama ligi ambavyo iko senior. Manake timu zinasafiri, timu zinapokea wageni kwa ajili ya mchezo. Hatuna ziada, endelea kutuamini, fuatilia MSN Tanzania. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini usisahau kufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Jina ni hili hili MSN Tanzania. Thank you.